Pichi ya CCM Mkwakwani hapa Tanga. Waamuzi wa mchezo Tatu Malogo wa Tanga kwenda kusalimiana na waamuzi ambao wana dhamana kubwa katika mchezo huu kwa wachezaji wa pande zote mbili na waamuzi wa mchezo huu APS Bomet, Bob Safrik langoni. Huyu ni Ali Amir, kocha wa Coastal Union. Huyu ni Michael Nam, kocha mkuu wa APS Bomet, pamoja na Nairobi United pamoja na wao wenye APS Bomet. Karibu katika dakika 45 nzuri na za kupendeza katika siku kubwa sana kwa upande wa Coastal Union na mashabiki wake. Kiala Ali Ramadhan Oviedo jaribu kuweka maji ndani huko. Ali Ramadhan unachezwa mpira na goalkeeper Bob Satrick, wanaondoka 1-2, wanajaribu kutoka huku. Hiyo hapo alimpima ile Ali Ramadhan Oviedo. Oviedo wing back, weka mpira moja ndani huko, unagongwa kichwa, mpira unakwenda nje. Mabad Maulid ni staili ya uchezaji Coastal Union, ndio unaweza kuona kazi ambayo amefanya ndani ya muda mfupi mwalimu Ali Amir. Matunda yanaonekana mapema tu. Ali Ramadhan Oviedo akiwa anasogea juu zaidi, jaribu kuichukua tena Mkandala, anawekwa chini, ni foul. Kwenda kucheza Oviedo. Hey. Sema miongoni mwa wapigaji wazuri Ali Ramadhan. Rasmus jaribu kucheza mpira moja mrefu huku tena Mabadi jaribu kucheza tena mpira unakwenda nje kidogo tu. Weka mpira moja ndani sasa lango la Coastal Union. Anajaribu kupambana kwa Faris Gama kwenda kukamata ule mpira. Jaribu kutoka nao sasa Mabadi tena Mabadi. Simu lakini anaondosha kwenye hatari. Hatimaye dakika 45 mechi ya kimataifa kirafiki zinamalizika hapa katika dimba la Mkwakwani Tanga, katika muonekano mwingine kabisa wa kupendeza wagosi wa kaya wa Coastal Union. Haya, jaribu kupambana sasa Mateo Andrea, Ali Ramadhani Oviedo, Calvin, pasi nzuri kweli kweli tena Mateo Andrea, Andrea! Mateo anaambia ni mimi hapa, Mateo Andrea katika uwanja wa CCM Mkwakwani, jukwaa kuu. Furaha ni kubwa sasa baada ya kukaa kimya kwa takriban dakika 56. Naibu waziri wa michezo Hamisi Mwinjuma tabasamu vile vile, mwana Tanga huyo akiwa anaelekeza jambo kwa furaha, lakini wana Coastal Union, wana Mangushi katika kilele cha furaha, bao 1-0. Khalfin alimwekea pasi nzuri mno, akamwangalia tu amekaa hapo mlinda mlango Bob Cedric na kuweka ndani ya net. Aliruka akaisha mlinda mlango. Naingia kipindi hiki cha pili, wako vyema katika eneo la ulinzi. Unanyanyuliwa mpira tena mrefu, kuna goli kwa kichwa nafasi, lakini umekwenda nje, goal kick. Kwa hatari ile, kwa na furaha kweli kweli, rika zote leo. Coastal Union unakataa kabisa.
Hatimaye dakika 90 za mchezo wa kimataifa wa kirafiki kati ya Coastal Union dhidi ya APS Bomet kutoka kule Kenya unamalizika katika uwanja wa Mkwakwani hapa Tanga. Full time Mkwakwani Stadium, Coastal Union 1, APS Bomet 0.